Mimi shekhe wa mkoa pale, naomba ruhusa tu niseme jambo moja. Najua sisi kila inapotokea tumekuwa na tatizo hilo, ila kila inapotokea munasaba wa yaumu Arafa malumbano yameanza. Ikitokea Ramadhani inaingia malumbano yameanza. Ikitokea Ramadhani itaka kutoka hivyo hivyo malumbano yameanza. Nataka nikumbushe kitu kimoja kwa mujibu wa sheria nilivyoisoma, ninavyoelewa mimi, kwamba sisi katika Uislamu tumeambiwa tusome Qur'an, tusome ilmu, tusome hadithi na tuelewe, tusome fiqh. Laula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ddini. Unaona, ukirudi kusoma wasomeshe wenzio, waliyundhiru qaumahum idha rajau. Ukienda kusoma ukirudi wasomeshe, yani simulia yale uliokwenda kuyasoma. Kazi yako kusimulia, lakini kuna mambo mengine ya kuamua, kuna mambo mengine ya kufanya, kuna mambo mengine ya kuhukumu. Sasa tusije tukarudi sisi tuhukumu, sisi tuamue, sisi tuongoze kufanya. Hiyo sio sawa. Kama mjanielewa, maana napita njia nyingine, kwamba Qur'ani na Sunna imetuamrisha mambo yafanyike katika jamii ya Kiislamu. Kasema Mungu, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma. Hiyo faqta'u fi amri hiyo inawaelekea jamaa, au sio? Faqta'u aydiyahuma jazaan jazaan bima kasaba nakala min Allah. Unaona, na zina hivyo hivyo farjimuhum, au sio? Sasa tukichukua aya vile ilivyo vile afu tuitabiki, lazima tutachokianzisha itakuwa vurumai, kwa maana kwamba akija mwizi katoka mwizi katika msikiti humu, wengine kuja kuulizia viatu, wengine kuja kuulizia simu. Umelala hivi mtu anakuchomoa simu yako, wewe sema kuja. Sasa yule sariki kweli mwizi, tukimkamata yule, jina la wizi mwizi, na pengine hicho alichokiiba kimefikia kiwango, maana kuna simu ya 20,000 lakini kuna simu nyingine milioni 20. Simu ya milioni 3 ya shilingi 300,000 kwa mimi nikiibiwa, si sasa nimeibiwa na milioni 20, maana siipate ila kwa mbinu nyingine, sio hii za kawaida. Ndio napata simu ya 300,000 hii. Simu yangu mie ya shilingi 25,000, 50,000, shilingi 40,000, 10,000, simu hiyo nainunua. Lakini shilingi 300,000 unaipata kwa manazili. Sasa hiyo mtu akikuibia hiyo imetimia kiwango cha kukatwa mtu mkono, kusema kweli. Lakini hivi tuamue tukumkata mkono sisi watu wa msikitini kweli itakuwa hapa? Tumpeleke wapi? Mahakamani kwa kadhi. Unaona, kadhi atizame ni mkate si mkate. Akiamua kadhi ya mkate atakata, akiona vielelezo havikutosha uwizi wenyewe atamwacha, na wala hatuna haki ya kumwambia kadhi, wewe kwa nini umemwacha. Hivi ndio ninavyoelewa mimi, kwa sababu vielelezo kwake havijatosha. Hata kwetu vikitosha, lakini kwake vikiwa havijatosha ndio havijatosha kwake. Unaona? Sasa ili mambo yasiwe holela, lazima isiwe vurumai, isiwe wakati mwingine tashafi. Mwingine anaweza kufanya mpango tu amsingizie mtu wizi, alafu kumbe ana jambo lake lingine, nitampigia kelele ya wizi. Ndio maana ukaweka utaratibu, kila jambo lina mtu maalum wa kutekeleza. Mwezi tunaweza tukauona watu wote si Lakini mtangazaji mwingine, yaani kutangaza jamani, kesho kufunga, mwingine mtu maalum. Ndio utaratibu tuliowekewa. Kukata mkono mtu maalum. Unaona? Na mimi natoa mfano kwa vile vile kwamba unaswalisha, mimi pale sinaswalisha magharibi na al-isha. Mimi sio shehe wa mkoa wa Pwani, lakini nilivyopewa tu nikawa kiongozi pale wa swala. Unaona? Pale huyu shehe wa mkoa wa Pwani wakati wa kusoma tashahudi engetoa salamu kabla ya mie, pamoja na ushehe wake, swala yake bora. Kweli sio kweli?
Tumswalie Bwana Mtume.
Huyu ndio shekhe wa mkoa wa Pwani, ndio mwenyewe hapa, mtawala hapa, lakini kanitawalisha mie kuiongoza sala. Engetoa salamu kabla yangu mie, swala hana. Engeingia katika swala kabla yangu mie, jamaa hana. Ili kuingia nakosa jamaa inabakia, lakini wakati kutoka haikosa. Umeona fiqh ilivyokaa hapo? Wakati wa kuingia, akiingia kabla yangu mimi kakosa jamaa, sala nzima. Wakati wa kutoka, akitoka kabla yangu mimi, swala yenyewe imeharibika. Alichokosea ni nini? Kule kufanya kabla ya mie imamu. Na hivyo hivyo kwenye mambo makubwa yana kiongozi wake hapa, mwezi una mtangazaji wake ni mufti, kuingia na kutoka. Ukiingia kabla ya mufti, alafu tena wewe ukatangaza, umekosea. Kama ukitaka kuingia peke yako, peke yako ingie, lakini ukitangaza umekosea, kwa sababu wewe sio wanachokosea kule kutangaza. Mimi sibatilishi sana zile nani, ingawa kuna sehemu nilisema batili, ingawa wakati mwingine lazima ufanye kidogo, ufanye offside, ufanye offside kidogo. Online ikiwa ina offside ujue itapata goli. Offside zikiwa nyingi kesho yake itapata goli. Ukiwaachia tu watazidi, watazidi, mara moja refa anakuambia weka kati. Kwa hiyo lazima uelewe hilo, kila jambo lina mwenyewe. Sasa hivi tunaofanya hivi sasa hivi matokeo yake mambo yanakuwa vurumai. Sasa ikiwa kila mmoja atangaze, kila kikundi, yani tarika ya Maalim ya Sheikh Ramadhani Simba itangaze mwezi wake, sisi huku Shadhili tutangaze mwezi wetu, Alqadiria wengine watangaze mwezi wao. Hivi kweli patakuwa jambo hapo? Tazama, alhamdulillah, kwa jambo sasa, maana inawezekana mtu akasema hata kwa tarehe hii hata hapa Ramadhani ingia mwezi 27, Sheikh Nuruddin, Sheikh nani Mahmud anatangaza, Shadhili pale tena akaileta redio anatangaza, jamani, kwa mujibu wa hesabu yangu mtu wa pwani anasema hata haiwezekani kwa leo. Watu wa pwani wanaanza kutazama alfajiri huku, mizani haukuonekana huku, atangaze. Si ndio vipimo vyetu hivyo? Sisi watu wa pwani tuna vipimo vyetu nasi. Mizani leo haukuonekana huku, lazima juzi haukuonekana huku, leo sasa utaonekana huku. Unaona? Lakini mizani umeonekana huku, haiwezekani huku. Sasa ajichukue yeye moja kwa moja atangaze. Haiji hiyo. Yaani ninachozungumza hapa, tuache hii vurumai, tumwachie mmoja. Unaona? Akipatia yeye, akikosea yeye, yeye hana dhima wala sisi hatuna dhima, kwa sababu ni kiongozi wetu. Tuache huu ufundi mwingi huu wa sasa hivi. Ufundi umekuwa mwingi. Ufundi Mungu peke yake. Miji mitukufu Makka na Madina, unaona, si imeshindikana mwaka huu watu kwenda kuhiji pale. Mji mtukufu, mji wa Tanzania kweli mtukufu sana. Kila siku tumeambiwa kuna corona hapa sasa hivi wote tumevua barakoa, hatuna hata wasiwasi. Sasa haiwezekani Ya hayo ni kazi ya Mungu, tuache furumai. Ninachokusudia ni kwamba tuwe wamoja, tuwe mshikamano kama hivi. Shekhe wa mkoa wa Pwani wetu huyu, na ukienda mkoa mwingine shekhe wa mkoa huo ni mwingine. Sasa yule shekhe tunapomuongoza, tumtawaza yule ndio shekhe wetu wa mkoa, tufate amri yake, tufate maelekezo yake. Tukiwaachia watu wote waseme, hiyo itakuwa vurumai na tutaharibu nani. Sasa nimechukua muda mrefu wa haya, kusema kweli mimi naona aibu sana yale malumbano yanayotokea katika mitandao ya jamii baina ya mashehe na mashehe wa Kiislamu wenzetu wanavyotusoma vile. Sema hapa inaonyesha katika Uislamu hakuna mpango maalum, ndio natija khulasa wanaoipata wenzetu kwamba inaonyesha katika Uislamu hakuna mpango maalum, kila mwaka wanalumbana kuhusu mwezi. Kwa hiyo hawa hawana mpango. Kwa hiyo hata yule mtu alikuwa anataka kuja kwanza atasubiri kwanza mpaka watapotulia. Unaona, sasa hiyo maana yake kwamba tunaweka kizuizi sisi wenyewe watu kuja katika dini yetu. Naomba radhi sana, nimechukua muda mrefu sana kusema. Najua nimepangiwa dakika 10, mimi nusu saa. Sheikh wa mkoa, niwe radhi bwana, unajua si watu wengine hii maiki inatu naona tamu tu, inabidi baada ya hapa nimeitemea mate sana, utie sanitizer hapa, alafu aseme mtu mwingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.